Mwaka 2020. Yapo unaisikiliza vizuri kabisa kwenye spika za radio yako, ni Bukoba Radio, moja kwa moja kutokea hapa Bukoba, Kagera, Tanzania. Asante sana wewe mtu wangu wa nguvu ambaye hivi sasa basi umetuni Bukoba Radio, tena umeongeza sauti kidogo kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora zaidi ya sawa. Leo wapenzi wa burudani, basi hapa nakwambiaga kwamba hapa ndo mahala pake na ndicho ambacho tangia asubuhi umekuwa ukikipata hapa, kiendelea kukuburudisha na siku yako iweze kwenda vizuri kabisa kabisa, kama alivyokuambia tarehe 19 mwezi Februari 2020, lakini ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, siku zinaendelea kusonga mbele kweli kweli. Mwezi wa pili unaendelea kukata mbuga kama kawaida, lakini najua tu umekuwa katika mihangaiko ya hapa na pale tangia asubuhi mpaka hivi sasa usiku usiku, lakini kuna ndugu zangu ambao na wenyewe tayari tangia asubuhi yupo mzigoni mpaka hivi sasa bado anaendelea kupiga mzigo. Bukoba Radio inaunguruma pembeni, alafu mambo yanakwenda vizuri kabisa kabisa. Hasa wale vijana wenzangu, kongole kwenu, hasa wale wapambanaji. Kuna vijana wengine yani yeye anasubiri labda ameshatafuta kazi baada ya kumaliza masomo, ameshatafuta kazi kitaa, mambo yamegoma, lakini anashindwa kuwa mbunifu, kitu gani aweze kufanya ili kuweza kujikwamua katika maisha. Sio kile ambacho umekisomea ndicho kitakachokutoa. Wengi wamesomea fani mbalimbali, lakini wamekuja kufanya vitu tofauti na kile ambacho wamekisomea. Kwa hiyo kama umemaliza kusoma masomo yako, labda umesomea fani fulani, lakini baada ya kuja kitaa mambo yamekuwa magumu, hebu jaribu kuangalia fursa itakayojitokeza hapo mbele yako, basi we piga, changamkia fursa vijana, ili tuweze kusonga mbele, au sio? Thamani ulionayo kama kijana ni kubwa sana, kubwa mno. Unaposhindwa mahali usikate tamaa. Hakuna aliyezaliwa anajua kila kitu katika dunia hii hapa. Hakuna aliyezaliwa anajua. Wote tulianza na moja, yani tulianza na moja kabisa, sijui kutambaa na nini, kukaa na kwenda kusonga mbele. Hakuna alianza anajua hata a kusema a au kuita mama baba. Mama amembeba mtoto tumboni miezi 9, lakini mtoto anazaliwa ajui kutamka mama. Kwa hiyo wote tumezaliwa hatujui kabisa. Kila mtu amezaliwa hajui kila kitu kabisa. Hakuna aliyezaliwa anajua. Mafanikio hayana umri hata kidogo. Hata wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa usiseme bwana mimi umri wangu umesonga mbele, sijui mimi bado mdogo, mafanikio bado hayawezi, siwezi kuwa na mafanikio kwa umri nilionao. Hapana, mafanikio hayana umri. Mwenyezi Mungu basi anakupa, anatupa au anakupa kile ambacho unastahili kukipata. Kama utapambana sana, ipo siku Mwenyezi Mungu atakufungulia neema na utakuwa katika hali ambayo unahitaji, ambayo umekuwa ukipigana kuitafuta. Kwanza jua unataka nini. Hicho kwanza jua unataka kuwa nani, unataka kufanya nini, unataka nini, una nini hapo ulipo, unaenda wapi? Ha? Ulitoka wapi mpaka kuja kufikia hapo ulipofika? Haya, baada ya hapo be an hard working person. Ukisha working person basi zingatia. Basi si umeshafanya vitu vyote umefanya, basi zingatia vitu kama vingapi hapa ambavyo nakupatia katika usiku hapa leo. Zingatia nidhamu. Yaani umeshakuwa hard working person, basi katika kufanya kazi kwako zingatia nidhamu hapo unapofanyia kazi, busara, uvumilivu, upendo kwa wote, lakini pia kujituma katika kile ambacho unakifanya ni muhimu sana. Hivyo ndio vitu vitano. Ukishafanya shughuli zako hizo ambazo unafanya, basi zingatia vitu hivi vitano: nidhamu, busara, uvumilivu, upendo, kujituma na vingine vingi kama hivi hapo. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kukwambia kwamba kijana ambaye wewe tayari ambaye unanisikiliza hivi sasa umeshachangamkia fursa, basi vitu vya kuzingatia ndio kama hivi hapo. Lakini wewe ambaye hujachangamkia fursa, bwana, changamkia fursa yote ambayo inakuja usoni. Usisubiri, usikae kusubiri ajira. Wakati unasubiri subiri, fanya vitu vingine kama hivi hapo. Sawa bwana. Bwana, mimi naitwa Yusufu Abubakari. Hapa ni Bukoba Radio, moja kwa moja kutoka Bukoba, Kagera, Tanzania.